Hapo mshike mwanangu.
Amna, nasikia aibu.
Unasikia aibu wewe?
Eh.
Unasikiaje aibu kumshika mpenzi wako?
Ah.
Kwamba eti nampenda.
Siku gani leo?
Ah, mimi sijui wa.
Leo siku ya Valentine Day.
Ya.
Au si? Unakubali? Okay, na kwaje this is Drama TV, mimi ni Tage Kevo TZ Mr. Content, that's my name. Make sure to subscribe, like, comment, and share kwa kupata all of the update ya channel kwa Drama TV, ya Drama TV au sio bana. Leo ni moja kati ya siku ambayo ni amazing sana, imeweza kubatisha couple yetu ambayo imetrendi sana mtandaoni bana. Kama hujasikia taarifa ni kwamba bwana mwanetu ameweza kuchukua jiko na jiko lenyewe ndio ile hapa bana. Ni maandalizi ya ndoa ndo tunaandaa au sio bana. Shem vipi?
Poa.
Fresh kabisa.
Yeah.
Harakati vipi?
Ah, fresh.
Naona umewaka sana.
Kama kawaida.
Gharama za mwanetu hapo vipi?
Ndio.
Au sio?
Yeah.
Mzee wangu unakuaje?
Poa.
Muda.
Ya.
Chukua ligwala kwanza ile hapo. Umeua mtu wangu.
Ya,
Sana umewaka sana.
Ya.
Shem ndo amekudizana akasema kwamba bana tupige ready ready leo.
Ya.
Au sio?
Ndio hivyo.
Siku gani leo?
Ah, mimi sijui wa.
Leo siku ya Valentine Day.
Ya.
Au sio? Unakubali sana. Bana Shem inakuaje tena?
Ah, fresh tu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Miss Diana.
Miss Diana.
Yeah.
Napenda tukuite Mrs. Vanny.
Ndio.
Au sio wala?
Kama
Upo na mwanetu hapa vipi kuhusiana na penzi lako bana, kuhusiana na wewe na yeye bana, penzi unalionaje linazidi kung'aa vipi?
Yaani acha tu.
Linazidi kushawiri.
Yeah.
Au sio?
Ndio.
Eti mwanangu.
Ya.
Shem ana longolongo.
Hamna kabisa.
Kitu gani ambacho ulikipenda kwake sasa?
Ah, nilimpenda tu hivyo hivyo naye akanipenda hivyo hivyo ya.
Kabisa. Labda kiupande wako tukisema kwamba uzuri, urefu au sio bana, shape, ni kitu gani ambacho kilikuvutia?
Hamna, mimi nimpenda tu hivyo, ana tabia nzuri tu basi. Ya.
Ulimpenda alivyo kiufupi.
Ya.
Au sio?
Ya.
Bana, dai kitu gani ambacho unaweza kumwambia kwa siku ya leo kwanza, maana leo ni siku moja special ambayo ni ya Valentine Day. Unaweza kumwambia neno gani ambao ni zuri sana?
Ndio tu nimwambia tu apendeze tu ndio kila kitu.
Apendeze. Hivi unaweza kutuambia kwamba drip check ya leo bana, onyesha kwanza mpaka chini drip check ya leo, au sio? Bana, imegharamia shilingi ngapi kwako kwanza wewe?
200,000.
200,000.
Ya.
Kwa shemu hapa 300,000.
300,000.
Eti shemu sio?
Yeah.
Alikuletea zawadi mwenyewe ama wewe ndio ulienda shopping kuchagua nguo zako?
Mimi mwenyewe ndo nilienda shopping kuchagua.
Ah, lakini unamwona jamaa yetu ana maokoto ni.
Yeah.
Ana maokoto kishenzi.
Ndio.
Bana, labda kiupande wako unaweza kumuonesha kitu gani kwa sasa hivi hapa ambacho kinaweza kaashiria kwamba mpo kwenye mahusiano, maana watu wengi wanawaangalia.
Kitu gani cha kuonesha kwamba eti nampenda?
Okay, bana uweza kuona bonge la kisi ile hapa ambalo limeweza kutokea hapa bana, unaambia kwamba hii hapa ndo couple ya kwanza kwa kutokea hapa kwetu Kamia Rugusu, au sio bana? Mwanetu tunakuaje?
Poa.
Umeona hilo kisi?
Ah, na
Inatokeaga mara nyingi ama ni leo?
Ah, ni leo tu basi.
Ni leo tu.
Ya.
Hivi kuhusiana na mpango wako kuhusu kuishi naye unapangaje?
Ah, nataka niishi naye mwezi wa 3 tarehe 15 mimi namchukua.
Okay, mwezi wa 3 hapo unaruka naye.
Ya.
Ndio hivyo Shem?
Ndio. Kweli.
Panga kila kitu kabisa. Unaona kitu gani ambacho kilikuvutia kwa mwanetu hapa? Maana mwanetu ni mnyamwezi, ukiangalia ni bonge la densa, amepigilia hizo ring ring kwenye masikio, miwani imekaa fresh. Leo ni kitu ambacho ulikivutiwa sana kwake?
Cha kwanza ni mkarimu, alafu ni mcheshi, ana mambo mengi.
Okay.
Yeah.
Kitu kama hicho. Hata kuhusiana kuchita, akikuchiti utachukua hatua gani wewe? Maana unajua ni vijana au tena ana brand lake.
Mara moja hakuna shida, naweza nikamsamehe, ila akizidi namzabua.
Unamzabua?
Yeah.
Unasikia mwanangu?
Hamna
Umesema kwamba ukimchiti anakupiga.
Hamna uwezo kunipiga huyu.
Anakupiga.
Hamna.
Na akikuchiti utafanyeje wewe?
Namtoa naenda nyumbani kwao.
Yaani hautaki hata kubembelezana.
Hamna.
Au sio?
Yeah.
Bana Shemu, mpe kwanza hiyo pipi hapo. Mpe hiyo pipi. Mwanangu chukua. Anafanya kama unampa, mpigie magoti, unampa kwa upendo. Fanya hivyo mwanangu, si ni mke wako. Shem geuka, geuka, geuka. Geuka, geuka, geuka. Eh bana sogea Shem, Shem sogea. Sogea. Eh bana kaa hivyo hivyo, kaa chini, kaa chini, kaa chini. Bana mpe kwanza hilo pipi, mpe kwanza pipi. Eh bana kipindi unampa pipi mwanangu, ongea maneno mawili matatu ya upendo ambao unampa.
Ah, mimi nampatia kwa jini mke wangu ndio bana.
Okay.
Yeah.
Na unampenda sana.
Yeah, nampenda pia.
Okay. Eh bana Shemu, kwa heshima chukua pipi ambayo amekugea mwanangu. Eh sio, eh bana simama sana.
Bana, unaweza kuona hiyo hapo ni upendo ambao tupo nao kwa siku ya leo. Hapa ni moja kati ya couple ambayo bana imeweza kuwa ni the best couple of the year mwaka 2026 ambao tumeanza nao Valentine Day, na leo ndio imeweza kutambulika na kuambia kwamba mwezi wa tatu tarehe 15, si ndio?
Yeah.
Itakwenda kutambulishwa rasmi, yani ndio couple itakwenda kuachiwa rasmi kwenye dude la camp, au sio bana? Labda mwanangu, au sio? Ameshafahamika na familia ama ni mashikaji tu masela?
Amna, mpaka nyumbani.
Mpaka nyumbani. Hapo mpaka umekaa naye 5 distance, hebu msogelee mtu wako huyo hapo.
Yeah.
Hapo mshike mwanangu.
Amna, nasikia aibu.
Unasikia aibu wewe?
Eh.
Unasikiaje aibu kumshika mpenzi wako?
Ah.
Unasikia aibu kumshika?
Eh.
Unamshika hata kiuno nini? Au sio? Hivyo ndio inatakiwa mwanetu. Eh? Shemu, unajisikiaje?
Ah, najisikia vizuri sana.
Kabisa.
Yeah.
Hivi ni changamoto gani ambazo unazipata kupitia hii couple yako ya leo?
Ah, bado sijapata changamoto kabisa.
Hujapata changamoto.
Yeah.
Ameshine mwenyewe.
Ndio.
Eh bana, kwa leo gharama ambayo utakayoitumia kwenye sherehe tu, tuachane kwanza na mavazi, drip check nini, tuseme kwanza kuhusiana na gharama ambayo utaitumia kula, kuvaa, kuhusu kutembea, usafiri, ni itatumia shilingi ngapi?
Hapo 100,000.
100,000.
Yeah.
Au sio? Eh bana, Shemwe, neno la mwisho la upendo kwa mtu wako ama mnyamwezi wako ambao upo naye kwa siku ya leo.
Ah, nampenda sana tu. Yeah, ni mzuri.
Kabisa. Eh bana, nahitaji kuona hilo kisi la mwisho, la mwisho, la mwisho, la mwisho mwanetu. La mwisho. Okay, eh bana, hiyo ndipo ni moja kati ya couple ambayo tumeweza kukutana nayo na ndio hapa tunaweza kututimatisha. Eh bana, fanya kusubscribe, like, comment, share kwa kupata all of our update kupitia channel kwa Drama TV. Eh bana, mimi Kevo TZ Mr. Content, that's my name. So make sure to subscribe. Na leo bado tulikuwa na moja kati ya couple ambao ni la Valentine Day, nakwambia mwezi wa tatu tarehe 15 ndio kuna utambulisho hadharani, au sio bana? Tutaenda for the next time, for the next content. Ciao.